Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Grace Ng'ang'a inaendana na maadhimisho ya leo ambapo siku hii ni ya kumuenzi na kusherehekea juhudi za mwanamke. Ulimwengu mzima chini ya Umoja wa Mataifa unaposherehekea siku ya wanawake duniani, wanawake wametambuliwa kama nguzo muhimu katika maendeleo ya jamii. Mada kuu mwaka huu ikiwa ni kuwekeza kwa wanawake. Na sasa tuungane na mwanahabari wetu Ken Gashuhi ambaye yuko katika hafla ya kusherehekea siku hiyo katika kaunti ya Baringo. Gashuhi, iwapo unanipata, sijui sherehe zimeanza ama kunani?
Naam, Agnes, tuko hapa katika tunakujia mubashara kutoka eneo la Marigat, kaunti ya Baringo, ambapo siku ya kumwenzi ama kuwatambua wanawake duniani inasherehekewa katika eneo hili. Kumbuka hili ni eneo ambalo lina ukame mkubwa, tatizo kuu likiwa kutafuta chakula ama kulisha jamii katika eneo hili, na hii ni kazi ambayo kwa kawaida ama kwa kiasi kikubwa inafanywa na kina mama, na kwa hivyo wanatambuliwa kama mashujaa tunapoadhimisha siku ya leo. Na hapa niko na mmoja wa wasimamizi wa programu ambayo inaitwa Seed Savers Network, ambayo shirika hili ambalo limekuwa na mikakati tofauti katika kuhakikisha kuwa wanawake katika eneo hili wamewezeshwa ama wamepata uwezo wa kuhakikisha kuwa jamii ya eneo hili inaweza kupata lishe ya kutosha. Jiunge nasi, asante sana. Tueleze jina lako na pengine ni mipango ipi shirika la Seed Savers Network liko nayo katika eneo hili.
Kwa majina naitwa Lydia Nyambura na mimi ni program officer wa Seed Savers hapa Baringo. Na Seed Savers imeweza kufika eneo hii kufanya kuhamasisha the community mambo ya agroecology, na one of the thing wanafanya ni mambo ya seed saving. Na kwa leo tunafanya celebration kwa sababu tuko na leo ni International Women's Day na theme yetu ni investing in women to accelerate progress. Eneo hili limekuwa na changamoto za food insecurity, na kwa sasa tunaona at least the community imeamuka na imeanza kujihifadhia mbegu zao. Kwa hivyo ndio maana tumekuja ili to celebrate the indigenous seeds zenye wakulima wamekuwa wakilima kwa miaka iliyopita ambayo wameweza kuzirudisha kwa sasa.
Pengine ukiangalia hizi mbegu ambazo kina mama wanaweza kuziweka hapa katika eneo hili, zina tofauti gani ukilinganisha na mbegu za vile vyakula vingine kutoka ambazo zimetolewa katika nchi tofauti, ili kuhakikisha kwamba katika eneo hili kuna chakula ya kutosha?
Hivi hizi mbegu wameweza kudisplay hapa, hizi ni mbegu ambazo zinafanya vizuri katika sehemu hii. Mbegu zingine zenye pengine zinatoka sehemu tofauti, unapata pengine hazistiri hii hewa ya hapa, ambayo pengine kama kuna drought, kuna ingine inahitaji maji kidogo. Kwa hivyo mbegu hizi zinafanya tunakuza vyakula bila hata kutumia maji mingi, ambayo tunaona Baringo tuko na changamoto ya maji.
Shukran sana. Pengine nijiunge na mama mmoja kutoka eneo hili atueleze nafasi ama wakati mnasherehekea siku hii ya leo, nyinyi kama wanawake kutoka eneo hili la Marigat mnajihisi vipi? Nafasi yenu katika jamii hii iko wapi?
Asante sana. Mimi nikiwa Mary Chamakanyi kutoka Baringo, nikiwa mama mmoja kati ya wamama wengi ambao wanasherehekea siku ya leo. Tunafurahi na tunajihisi vizuri kwa sababu ya siku hii ya leo. Sababu hii siku imekuja kuwa muhimu kwa wamama sana, kwa sababu hapo mbeleni hatukuwa tunajua tuko na siku yetu, lakini wakati tulikuja kujua tuko na siku yetu kama wamama, tumeweza kujicommit, kujitolea kwa hii siku ambaye ni tunajua ni yetu, kufanya kazi yetu ya jamii, kuona kwamba tumesherehekea hii siku vizuri sana. Yes.
Na tukiangalia hapa tunaona mmeweza kuweka mbegu tofauti za mimea tofauti. Pengine nafasi ya kina mama katika kuhakikisha jamii eneo hili la Marigat wanapata chakula cha kutosha iko wapi, na nyinyi mnajihisi vipi kiuchumi?
Kwa sasa tunajihisi vizuri sababu tumekuja kuelewa kwamba Baringo tunaweza kuuza vitu mingi.
Kwa sababu ya hii shirika la Seed Savers vile imekuja Baringo, ziliweza kutuonyesha ama kutuelekeza vile tunafanya kilimo hai ambaye haihitaji maji mingi na pia haihitaji resources mingi, sababu hakuna kwenda agrovet kununua vitu. Tunatumia mbolea ya kiasilia kujijenga kama familia, kama jamii, na ndio sababu tunasema tunajihisi vizuri kwa sababu ya hiyo kilimo hai. Na sasa familia hatuhangaiki na mboga, sababu tunatengeneza hizo kitchen garden na tunapata mboga ya familia. Yes.
Niongee na wa mwisho hapa, pengine tueleze ya mwanamke katika jamii, uchumi, pengine nafasi yenu ni ipi? Mmewezeshwa ya kutosha ama bado kuna ile kwamba wanaume ndio wamechukua nafasi kubwa katika kukuza uchumi katika eneo hili?
Kwa majina naitwa Dina Sikamoi. Mimi natoka Baringo. Sasa sisi kama wanawake bado tuko chini. Kwa ajili tukiuza ng'ombe, mzee bado tu anachukua hiyo pesa ya ng'ombe na bado ni mzee anapanga. Sisi kama wamama tukienda kulima sasa huko na mzee kulima shamba, alafu tutoe hiyo mapato, mzee bado tu anakuja kuuza hiyo mahindi. Sasa tunaona bado tu tuko chini kidogo, kwa hiyo nini, bado tuko chini kwa ajili bado wazee tu wanatawala.
Pengine ni kipi ambacho unahisi kinaweza kikafanywa kuhakikisha kuwa wanawake katika eneo hili wameweza kuchukua nafasi sawa na wanaume katika uchumi?
Wanawake wamechukua nafasi yao sasa kwa ajili saa hii wakati Seed Saver walikuja hapa, walikuja kufundisha sisi juu ya kulima hiyo mboga sasa kitchen garden. Sasa saa hii tunalima hiyo mboga, tunatoa, tunauza. Saa hii si mbaya sana kwa ajili mimi niko na kitu yangu na mzee ako na yake. Sasa mimi nitapeleka tu mtoto shule na mzee anapeleka. Sasa saa hii tunaona tunaelekea sasa mahali mzuri. Tunasikilizana na mzee. Saa hii tunakuja tunakaa chini, tunaongea, hii pesa tumepata, hii itaenda school fees, hii itaenda tena shamba kulima na hii itaenda kazi ingine. Sasa saa hii si mbaya juu ya hii mafundisho ya Seed Saver.
Shukran sana. Hawa ni baadhi ya wakazi wa eneo hili la Marigat ambao wamejumuika hapa kusherehekea siku ya wanawake duniani. Mada kuu ikiwa kuwekeza ama kuwawezesha wanawake na kuwahakikisha kwamba wako na nafasi nzuri katika kukuza uchumi na katika kuendeleza jamii.